Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wameandika barua ya kumtaka msajili wa vyama vya siasa hapa nchini kuvichukulia hatua vyama vyote vya siasa vinavyoeneza chuki kwa wananchi pindi wawapo katika kampeni na nje ya kampeni katika kipindi hiki cha kampeni za urais, ubunge, udiwani pamoja na uwakilishi. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Demokrasia Makini, Bwana Ameir Hassan Ameir, amesema kuwa wamechukua hatua hiyo baada ya kuona kauli za kuhamasisha uvunjifu wa amani zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa pindi wanapokuwa katika kampeni zao, na hivyo kumtaka msajili huyo kuchukua hatua za kisheria, kwani sheria zipo ili zifuatwe pasi na kuangalia ukubwa wala udogo wa chama.
Kikao chetu cha jana, lengo kuu ni kumwandikia barua msajili, barua ambayo tumempelekea msajili jana, lakini nakala tukaipeleka kwa IGP, CDF, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa pamoja na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Na lengo la barua hii ni kumtahadharisha msajili wa vyama vya siasa vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wagombea na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuwahamasisha wananchi kuingia katika zahma. Maana nataka kusema zahma kwa sababu unapomwambia mwananchi kuwa tayari kufanya fujo, unapomwambia mwananchi awe tayari kwa lolote au kwa chochote, hii sisi kama viongozi tumesema hii haikubaliki, na ndio maana tukamwandikia barua msajili kumwambia kwamba sheria zipo, lakini sheria hizi kwa nini hazifanyi kazi, na hasa katika kipindi hiki. Kama mnafahamu, huko nyuma tulifanya press tofauti tofauti kuwaambia hawa viongozi wetu wa idara ya ulinzi na usalama, IGP, kuambia kwamba yoyote kiongozi yoyote yule ambaye anajaribu kuwashajihisha wananchi kufanya fujo, hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa bahati mbaya, nyinyi waandishi wa habari mnafahamu tayari kampeni zimeanza, na kuna baadhi ya vyama vya siasa kupitia viongozi wao katika mikutano ya hadhara wameanza kuwashajihisha wanachama wao kuanza kufanya fujo. Lakini si hilo tu, kuna taarifa pia baadhi ya viongozi hao hao wanafanya vikao vya siri kuwashajihisha wananchi wao na wanachama wao kuanza kufanya fujo.
Kwa upande wake, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha UPDP Hamad Mohamed amesema lengo la vyama hivyo ni kuhakikisha nchi inakuwa katika hali ya utulivu na amani, huku akiweka msisitizo kuhusu kufuatwa kwa sheria.
Sisi vyama tisa, ndugu Amur, ndugu wananchi na ndugu waandishi, lengo letu ni kuhakikisha amani inakuwepo na itakuwepo, na hizi ndo sera na hii ndo madhumuni ya mapinduzi ya mwaka 64. Mapinduzi ya mwaka 64 miongoni mwa madhumuni yake ni kuhakikisha nchi hii inakuwa tulivu, inakuwa salama na inakuwa na amani, ili wananchi tufaidike na yale malengo ya mapinduzi ambayo sasa kwa kiasi kikubwa tayari yamepatikana katika nchi yetu, na tunachotakiwa ni kuyaendeleza na kuyaboresha zaidi na sio kuyavunja.
Ndugu Mfaume Hamis Hassan amesema kuwa hawapo tayari kufanya uchaguzi katika hali ya fujo na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kufanya kazi yake.
Hatuko tayari kwa mtu yoyote kumfumbia macho, hata akiwa sisi mwenzetu sisi. Tunashukuru chama tawala tumeona kajenga misingi mizuri ya amani na utulivu, na kama angelikuwa si mvumilivu chama tawala kinachoongoza leo, sisi tungelikuwa makorokoroni wengine, maana tuna kauli mbaya, tunajisahau tunapokuwa kwenye majukwaa, lakini natuvumilia. Lakini sivumilia wakati huu. Huu si wakati wa kuvumilia. Ukiuvumilia moshi ukauachia hauathiri, utakuja kuripuka moto wakati we hupo au umelala, moto unawaka. Kama leo tunasikia nyumba ya sheha ishatiwa moto, wakati viashiria hivi tumevipata nyuma kabla na tukavipeleka kwa wenzetu. Kuna tatizo hili hili hili, kuna maandalizi haya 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 ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani katika nchi yetu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.